Asanteni sana. Haya.
Zikiwa ni dakika za lala salama za kampeni kuelekea uchaguzi mkuu utakaofanyika Agosti 9, wanasiasa wamezidisha juhudi za kuwafikia wapiga kura kuwaeleza sera zao. Kama ilivyo kwa wanasiasa katika maeneo mengine nchini, wanasiasa wawili kutoka jimbo la Machakos mashariki mwa Kenya wamewashangaza wengi kwa mbinu wanazozitumia kuwafikia wapiga kura wa eneo hilo. Mmoja wa wanasiasa hao ni Chalo Sila, mgombea kiti cha udiwani katika eneo la K, anatumia rukwama inayovutwa na ng'ombe kuwafikia wakazi wa eneo lake. Sila ametaja changamoto za kifedha kama baadhi ya sababu zilizomsukuma kutumia mbinu hiyo ya kuwafikia wapiga kura.
Kuna mwenye anatumia chopa, kuna mwenye anatumia pikipiki na kuna mwenye anatumia magari, na mimi natumia ng'ombe na kati yake. Mimi sina hofu mtu yeyote anatumia gari, sababu yeye ako na uwezo, mimi sina huo uwezo. Kwa hivyo hata tukienda kwa ground, mimi naongea na wananchi venye yeye anaongea, na niko na uhakika message yangu inafikia watu wengi kuliko wenye ako na gari.
Huko Machakos ya Kati, mwanasiasa mwingine Philip Muia naye anawagawia wapiga kura peremende angalau wasitoke bure baada ya kuhudhuria mkutano wake wa kisiasa. Wanasiasa hawa wanataja hali ngumu ya kiuchumi ndio iliyosababisha wale wenye uwezo wa kifedha kuingia mamlakani licha ya kutokuwa na nia ya kuwasaidia walala hoi.
Sababu saa ingine unapata hauna pesa. Mahali naenda, Mungu akiniwezesha nikipata pesa kidogo na nunua sweet, I just share with my people sababu I'm very generous.
Siasa za Kenya kwa miaka kadhaa zimekuwa zikiendeshwa na wanasiasa wenye uwezo mkubwa wa kifedha, huku wasiokuwa na uwezo wakishindwa kuchaguliwa katika nafasi za kisiasa. Uchaguzi mkuu wa mwaka huu, hata hivyo, umeonekana kuwavutia watu wenye uwezo tofauti wa kifedha katika jamii. Uchaguzi mkuu utafanyika Jumanne Agosti tarehe 9.